Yes, ladies and gentlemen, na leo tuko area ya wapi? Afande Deeno, leo tuko area ya Thika, mitaa za Kiandutu. Leo nimekuwa invited na young mothers from Thika Kiandutu slums. Wameniambia Afande Deeno, you really inspire us na tunataka ukuje tupige shughuli na wewe, si ndio? Na mimi nikamwambiaje lazima nipige shughuli, lazima nifike. Though nimechelewa, nimeomba msamaha. Umenisamea?
Eh, tumekusamehea.
Asante sana. Wacha niwapatie chance. Unasema nikuje, shughuli leo ni gani?
Shughuli ya leo tuko na clean up ya mtaa, si tunaitwa Young Mothers Kenya. Na tunaadhimia leo ni Let the Community Lead.
So mko na group ni CBO ama mnafanyanga shughuli gani?
Tuko na group bado tuja register, hatuna do za kuregister.
Group inajiitaje?
Young Mothers Kenya.
Young Mothers Kenya. Nimesikia sijui Linda Mali Safi. Linda Mali Mka change.
Ilikuwa inaitwa hivyo tukachange.
So tukitoka sasa hapa area tuko ni wapi sasa hii specifically?
Hapa ni Broadway.
Broadways. Tukitoka hapa sasa tunaenda wapi?
Zion.
So wacha tuandamane na wao tuende one by one hadi msema Zion, si ndio? Na mnakaa mko down sana, sijui shida ni nini? Njaa na umetoka nyumbani. Mimi ndio nimetoka kazi. Ai, saa 1 na post nasema saa 3. Maeni. Naona hapo mafans wa Arsenal ni wengi.
Ah, wengine wa Man U.
Wa Man U. Kesho leo mnacheza na wapi?
Hadi sijui.
Huyu ni mtu Manchester, anajua leo anacheza na wapi? Arsenal mnacheza na wapi leo? Kesho?
Hawajui.
Ah, ni nguo tu.
Ndio hujui.
Ni pamba. Nani mwingine ataongea tukienda?
Rastborn aongee, Rastborn chukua.
Shiko kadogo.
Yes.
Tuambie nini MCO?
MCA.
Mwambie kitu, tuambie nini MCO?
Na nimwambie atukumbuke si ma young mothers. Kaa mboka tu na ndio maana tumejitokeza hivi juu tuko tu hivyo, tuko broke hivyo.
Mko na group, mnataka certificate, mnataka nini?
Sasa kitu kaa hiyo sasa.
Sasa lazima nikwambie ndio mwambie.
Sasa si lazima kwanza wewe upitie ndio zifike. So juu si hatuwezi sikika.
Kwani hamjaenda kwa ofisi yake?
Bado tujaifika hapo.
Miaka 3 mmefanya kazi, miaka 3 hamjaenda.
Imagine sasa watu wenye tunakuwa na wao wakubwa wetu ni kama wanatutumianga kupata do, unaona, juu after wageni wamekuja wanaenda wanaenda, sasa sio tuonangi tena, unaona, but sasa zenye wageni wanaenda kama wameenda, wanapotea na wanaenda hivyo.
Wageni wakikuja Hiyo siku wageni wanakuja ndio wanaonekananga.
Ama wageni wakiwa karibu kukaa sasa ndio wanatutafutaga.
Wanapoteanga na pesa zetu, wanaombanga na sisi pesa saa zingine.
Ai.
Juu unaona lazima warushwe mbele. So wakirushwa wanaenda kwa
Wanapotea, wanatuambia watakuja, wanakuja mwaka ile ingine.
Ui. Ile siku wageni wanakuja ndio wanaonekana. So last time wageni walikuja lini?
Hata wajawahi kuja.
Wageni
Wamekaa sana.
Mwezi wa 8 hii mwaka lakini Hiyo nayo ni mbaya sana.
Mwezi wa 8.
Unasikia Mr. MCA, unasikia ya mheshimiwa Ann, young ladies ama young mothers wamejitolea kufanya shughuli nao, si ndio? So hii shughuli mmekuwa mkifanya for long?
Tumekaa tuko na miaka hapo.
Tulianza tukiwa wadogo.
Na hamna sat?
Juu mimi nilianza mtoto wangu akiwa na miezi.
Na sasa ako na miaka 2.
Anaenda 3, unaona?
Sasa hizi watoto wetu wanaenda miaka 2.
Na wale wa joining ukapata, ulipata ngao ukiendelea.
Eh.
Wow, hiyo nayo ni mbaya sana. Inapaswa serikali.
Tulichukuanga tukiwa na 14. 14 years.
14 years.
Eh.
Wewe ulikuwa na 14 years ukichukuliwa.
Mimi niko na 14. Sasa niko na 19.
19. Na uko na mtoi?
Mtoto wangu sasa ako na miaka 2.
Miaka 2. Ulimpata ukiwa 17.
Eh.
Sasa mbona ulikimbia hivyo na?
Si ni kukosa pesa.
Hiyo ni kwanza, so mtu anaanga experience ati
Eh, sasa wazazi wana pesa za kutusomesha. Sasa ni kuhasu tu.
Ni kuhustle. Sasa kwani ulihustle na wewe mwenyewe?
Si ndio? Sasa unaenda kwa huyu ndio akupee chakula. Unaona?
Wewe ulihustle na wewe mwenyewe?
Mm.
Hayo tunaona ni mbaya sana ukasahau kuweka speedometer.
Eh.
Ni vibaya sana na baba kijana kwa wapi?
So unajua huwezi kaa njaa.
Lakini hiyo siku si ulishiba na ukashiba kabisa.
Eh.
Sasa mbona ulikuwa uliamua kushiba kabisa na ukashiba tena?
Sasa pesa.
Ndio hapo lazima mtu anajipatanga.
Ni lazima ujitolee ndio upate chakula.
Si mimi nakwambia sasa uwekelee speedometer mahali.
Utakuwa unafanya hivyo sasa, ukipata kufanya hivyo juu ya njaa tena.
Lakini saa hizi hatutaki watoto wengine. Sasa hivi tunatafuta kazi.
Kazi nazo hazipatikani, unaona? So unaona venye tumejitolea tu juu kuna mboka. Sasa ndio maana tumejitokeza hivi. Unadhani tulikuja saa 1 nilikuwa hapa.
Karo aliwadanganya. Karo
Imagine saa 1 nilikuwa.
Tukae tulitokea saa 1. Tulikuwa hapo.
Saa 1 nilikuwa nimelala, nilikuwa nalala sasa.
Yaani saa 1 nilikuwa nimeamka.
Saa 1 nilikuwa natoka kazi nijaribu kupata usingizi. Nilale saa 3 niamke. Ndio. Kwani hatufiki Mount Zion nini Zion?
Ni pale tu.
Kwa pale hivyo.
So hii shughuli mnapiganga lini na lini?
Ya
Hii usafi mtaani ni
Clean up. Sasa Sasa kaa hivyo tukiwa hapo.
Tukiitiwa.
Unaona lazima ujitokeze juu ya mtoto.
Juu madonga wenye tuko na wao wanachaguanishanga tu.
Si mwanzo kupiga kila saa tu ndo hata nini waone. Ndo hata
Sasa wanaona ni kama hatuwezi fanya kazi, wanachagua watu wakubwa. Unaona jinsi tunaonekana tuko wadogo.
Tuko na miji ndogo, wanatakanga watu wale mili kubwa, unaona? Na bado unaona tunaweza fanya kama mimi naweza shuka, tunashukanga, kuna watu nashukanga ndio mtoto wangu aone ya kukula, unaona? So nang'ang'ana, sasa inabidi mimi ning'ang'ane na huyo mzee utamshuka leo akae kama miezi 3 ama miezi 2, unaona bado hapo bado una struggle. Inabidi so uduru.
Baba mtoto naye yako wapi?
Baba mtoto ni yule hata hatujui, siwezi kuambia baba ya mtoto wangu ni nani hadi.
Kama hivi.
Eh,
Baba mtoto wako mjui?
Simjui.
Au nao? Sio ndio ulicheza?
Eh, sasa juu nilikuwa naenda kwa huyu nitajua ni ya nani.
Ulichanganya?
Eh.
This is Afande Deeno na leo tuko Kiandutu slums area za Thika na tuko na Shiro Moto wa nyumba na Karefu. Shiro amesema juu baba mtoto ni nani? We. Na hakuna mtu ashai kuja akakwambia tunafanana?
Hapana. Sana ni mimi nimemlea, unakuja kuniambia mnafanana na mimi nimemlea.
Si labda inaweza tokea tu ako vifiti.
Ndiye baba.
Eh. Ehe. Utaki story zake?
Eh, sitaki story zake.
Alafu unaona bado ni myang, so kuoleka bado ukiwa myang, bado unaona inaleta maneno.
Aka kitu sishike. Aka kitu sishike. Eh.
Unaona?
Ehe.
Sasa kuolewa bado ukiwa myang hapo bado wewe ni ngumu juu juu hizo maneno. Na hadi kuwa ready.
Tunasema kupata ball mapema tuchoree chore. Chorea. Kupata ball juu ya chips tuchoree. Chorea. Lakini Shiro hapa alikosa kuchorea. Alikataa kuchorea. Wewe hiyo ni mbaya sana. I guess iko sawa. Iko.